Kama sio wewe, tungekuwa wapi? Kama sio wewe, tungekuwa wapi? Umejawa na rehema. Umejawa na rehema, rehema tele. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Hakika wapendwa, kama si mkono wa Bwana, kama si neema ya Bwana, tungekuwa wapi hivi leo? Tungekuwa wapi hivi sasa? Ni kwa neema tu ya Bwana. Wenye ulivyo ni kwa neema, ni kwa neema. Unayo kila sababu ya kumwambia Bwana unastahili. Unayo kila sababu ya kumwambia Bwana unaweza. Maana kama si Bwana, tungekuwa wapi hivi leo? Kama si mkono wa Jehova. Oh. Asante Bwana, asante Jehova, mashimo yaliyotuchimbia. Oh, Mungu wangu, nikupe nini, Mfalme?
Bwana sifa zote na utukufu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tukiwa tuko uweponi mwa Bwana, tuko uweponi mwa Mungu. Mungu anajua kila sababu ya maisha yako. Mungu anakujua vyema, anakujua zaidi ya mwanadamu anavyokujua. Na tuko madhabahuni mwake. Nasikia katika kilindi cha moyo wangu kwamba kaweze kuondoa huo mzigo umeubeba. Kuna mzigo umeubeba katika moyo wako. Nataka nikwambie kwamba achilia yote, achilia yote, achilia yote, ili Bwana akaweze kukuhudumia asubuhi ya leo. Nataka kukwambia kwamba kuna mtu amebeba mzigo mkubwa, na huo mzigo utakuzuia, utazuia kile ambacho Bwana anatamani kukiachilia katika moyo wako asubuhi ya leo. Moyo wangu unaniambia kwamba kuna mzigo ambao umeubeba katika moyo wako. Nataka wewe Bwana anaachilia Roho Mtakatifu. Kibali cha Bwana kiko hapa. Ni wewe mwenyewe mwambie Bwana, nimechoka kukaa hapa. Nimechoka kukaa katika magonjwa. Nimechoka kukaa katika kuonewa. Nimechoka kukaa katika vita. Nimechoka kukaa katika machozi. Niko hapa Bwana asubuhi ya leo. Hii ibada si ya kawaida. Ni ibada inahitajika kwamba mtu atoke mahali na kuelekea mahali Bwana amekupangia. Oh my God. Asante Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Kataa kubaki hapo. Haitajalisha ni nani anayekufinyilia ukae hapo. Nataka ukatae, kwa sababu Mungu atakutumia wewe. Mungu atatumia wewe. Hakuna mtu atatumiwa, lakini Bwana atakutumia kuponya hiyo familia, kuponya hiyo boma, kuponya hiyo ndoa, kuponya hiyo, kuponya hiyo. Kuna kitu Bwana anaandaa kwa ajili ya mtu asubuhi ya leo. Asante Yesu. Nataka uhisi nguvu ya Mungu iko hapa, na kila ufalme ulioinuliwa kinyume na maisha yako unaenda kuvunjika sasa katika jina la Yesu. Kila ufalme uliobebeshwa, nasema kwamba hauna uwezo, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana yuko hapa, alichokifunga mwanadamu, Mungu asubuhi ya leo ataenda kukifungua katika jina la Yesu. Kilichozuiliwa na Ibilisi asubuhi ya leo kinaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Wewe ni mwaminifu Mungu. Kuna kitu Bwana anatamani kifanyike hapa kabla ibada haijaendelea. Kuna watu lazima watolewe mahali ili Bwana akijitukuze akajidhihirishe. Asante Mungu. Machozi yako Bwana ameyaona asubuhi ya leo. Madhabahu haya yameinuliwa kwa ajili ya wewe. Bwana Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Huenda haukubaliki mahali, lakini nakutangazia leo kwamba utakubalika. Wapende wasipende, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, na Bwana ndiyo ngome yako. Yesu. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona. Inua tu sauti yako. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe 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 una nguvu namna hii. Asante. Asante Mungu wetu. Bwana, hatujaona mwingine aliye na uweza na mamlaka kama wewe. Bwana, umetukuka duniani na hata mbinguni. Wastahili Bwana utukufu wote. Hatustahili Bwana kugusa utukufu wako, maanake Bwana Yesu umeketi mahali pa juu sana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja. Endelea kutuhudumia Bwana, endelea kuwa pamoja nasi, tukaone ushindi wako, tukaone baraka zako na tukaone miujiza yako asubuhi ya leo. Asante maanake Bwana unaweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi naomba nikishukuru. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen.
Haleluya. Bwana Jesu ukaso.
Jina la Bwana lipewe sifa. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Hebu msalimie mwenzako umwambie kama si Mungu ungekuwa wapi leo? Mungu ungekuwa wapi leo? Jina la Bwana lipewe sifa. Tukaweze ku appreciate praise and worship, tuwapigie makofi, piga makofi kwa ajili ya praise and worship. Tupigie wana keyboard wetu makofi ya nguvu, piga makofi, piga makofi. Tungependa kusalimia madhabahu. Tukaweze kusalimia madhabahu, kila mtu asalimie madhabahu. Mnaona vile inapendeza. Mungu ametupa kibali. Siku ya leo ningependa kuwakumbusha timu yetu ya kwamba wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Tumpigie Bwana makofi, ni kwa ajili Bwana anatutendea mambo makuu katika kanisa hili. Sisi sote tumeanza kuyaona. Kwa hivyo wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na pia kutenda mambo makubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni asubuhi ya leo tungependa kumkaribisha neno la asubuhi ambaye ni dada yetu, dada Elda Jerusha. Tumpigie makofi anapokuja. Piga makofi. Asante dada. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo linatoka katika Zaburi ya 61. Zaburi ya 61. Zaburi 61. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Ee Mungu, usikie kilio changu, uyasikie maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia, nikizimia moyo. Uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia stara ya mbawa zako. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako. Utaziongeza siku za mfalme, miaka yake itakuwa kama vizazi vingi. Atakaa mbele za Mungu milele. Ziagize fadhili na kweli zimuhifadhi. Ndivyo nitakavyo liimbia jina lako daima, ili nisiondoe nadhiri zangu kila siku. Hilo ndilo neno la Mungu. Tuombe. Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya neno lako e Masia, maana umenena nasi Bwana katika asubuhi ya leo, e Mfalme. Tunakushukuru Baba, tunasema ni asante. Wacha Mungu wa rehema, neno lako Bwana likapate kukaa katika vilindi vya mioyo yetu, e Mfalme, likapate kutuongoza Bwana katika kila njia na katika kila jambo. Asante Masia, maana utaenda kutenda hayo, na kwa Yesu Kristo nimeomba na hata nikiamini.
Tupige makofi. Asante dada kwa neno hilo, neno la kututia nguvu. Huyu mzuri anatuambia kwamba kuna mambo makuu Mungu amemtendea na akaahidi Mungu kwamba atakaa hemani mwa Bwana milele. Je, wewe unapatikana katika nyumba ya Bwana kila wakati? Ama tuna siku nyingine unasema nimepata matanga, nimeenda shambani, ng'ombe sijui nini, ABCD. Kwa hivyo huyu mzaburi ametutia moyo kwamba tukae katika hema la Bwana daima ama milele. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kipindi cha kwaya zetu, tungependa kukaribisha kwaya Sunday School na kwaya zinginezo zikaweze kufuata. Karibuni Sunday School, karibuni.
I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher height. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing Yesu, nitamkimbilia Mwokozi, nitamkimbilia Bwana mwamba siku zote za maisha yangu. Yesu, nitamkimbilia Yesu, nitamkimbilia Mwokozi, nitamkimbilia mwamba siku zote za maisha yangu. Nilipokuwa katika shida, marafiki walinitoroka, majirani wakanikataa. Ee Mungu wangu nisaidie. Nilipokuwa katika shida, marafiki walinitoroka, majirani wakanikataa. Ee Mungu wangu nisaidie. Yesu, nitamkimbilia Mwokozi, nitamkimbilia mwamba siku zote za maisha yangu. Nitamkimbilia Yesu, nitamkimbilia Mwokozi, nitamkimbilia mwamba siku zote za maisha yangu. Nitamkimbilia Yesu, nitamkimbilia Mwokozi, nitamkimbilia mwamba siku zote za maisha yangu.
Acha nitangaze sifa zako.
Acha nitangaze sifa zako.
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Kama si
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
Kama sio mkono
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi? Hakuna, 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 hakuna usiloliweza. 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 Hakuna, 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 hakuna usiloliweza.